Yes, nimeona title ni genuine, title iko sawa, ni original.
Mm. Mm.
Kitu ambacho inafaa ibadilishwe hapa ni majina ambayo pia nitakusaidia.
Mm. Okay.
Hakutakuwa na kazi ngumu.
Mm.
Nitafanya kazi yangu tu, mwenyewe atakuchukua tu muende kwa land, muende mubadilishe.
Mm.
Badilisha ownership irudi kwako. Sasa usikupe wasiwasi.
Kwanza hii kazi umefanya, Mwenyezi Mungu akubariki kabisa. May God bless you so much.
Mm.
Na kama sofa iko kwa mikono yangu, hiyo ingine yote najua itarudi.
Mm.
Ni sawa sawa.
Mm.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama umelala na yeye, hiyo tangu alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa mbona basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Rasha.
wako.
Hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafaa, unajua kinyo tunafanya guys, manze guys, unajua mmeona venye kumeenda manze. Na finally tumeingia kwa nyumba. Unajua sasa tukiwa na daktari hapa tunajua mambo iko best in the world, tuko sawa kabisa. So kiburi imeisha, naona kijana sasa ametulia na pressure mob na Akinyi akapanda juu. Unajua hii nyumba iko na floor ya chini na juu, so akasema anaenda huko juu kuleta title deed. Hata ni kama ndio yule anakuja. Ndio yule anakuja. Hivyo. Confirm majina ni zake ziko hapo, na kama hiyo title ameleta, unajua anaweza leta photocopy. Si ndio daktari?
Yes.
Naona majina ni zake. Tutaenda kubadilisha. Iko sawa daktari? Hebu confirm.
Si ndio title deed imeletwa, si uende.
Funga mdomo.
Chukua title deed uende, si ndio imeletwa?
Funga mdomo, hapa si kwako.
Simtulie.
Utafanya nini? Si ufanye kenye utafanya.
Ah, wewe unacheza na nani?
Bro. Utafanya nini?
Mimi rika yako.
Haya, ndugu yangu ananizoea, utafanya nini?
Ai. Wewe unanipima. Unanipima.
Kutoka, unafaa utoke pia wewe hapa.
Hebu acheni mambo mnafanya hapa bwana.
Daktari, toa komandile yako.
Bro, si ngoja kwanza.
Unipatie. Nikuchemushe hapa hivi.
Nini
Hapa.
We, tulia.
nakusumbua wewe?
Sitaki vita huku.
Mnaanza vita kwangu nyinyi wawili, hata mnafaa kuwa mmeshatoka.
Ngoja kwanza tu confirm title. Bro, wacha mambo mingi kwanza. Wacha tu confirm.
Yes, nimeona title ni genuine, title iko sawa, ni original.
Mm.
Kitu ambacho inafaa ibadilishwe hapa ni majina ambayo pia nitakusaidia.
Mm. Okay.
Hakutakuwa na kazi ngumu.
Mm.
Nitafanya kazi yangu tu, mwenyewe atakuchukua tu muende kwa land, muende mubadilishe.
Mm.
Badilisha ownership irudi kwako. Sasa usikupe wasiwasi, lakini title iko sawa.
Okay.
Kumaanisha masharti yangu yenye nilimpea amefuata kabisa.
Mm. Sawa, asante.
Yes.
Hebu ngoja bro, ngoja tulia, tulia kwanza.
Makate tu liko sasa, basi huyu mtu atoke hapa.
Hebu pia wewe confirm hii. Unajua si mkitengenezea kitu mlikuwa naye. Confirm.
Huyu ndio confirm, yeye ndo anajua mambo ya title.
Yeye ndo aliingizwa kwa mapenzi ya kishenzi.
Yeye ndo anajua. Confirm.
Nichukue macho nne.
Title iko sawa.
Unajua sionangi vizuri.
Wewe chukua macho yenu tuangalie title. Ndio hiyo.
Ndio iko mzuri kabisa.
Confirm.
Mm.
Imeandikwa Akinyi. Lakini naona sasa mrembo tunaweza ku
Leta title, mambo yako achana na
Wewe si ndio umeona kila kitu, si utoke uende, ni nini unangojea hapa?
Weka chini bwana.
Wewe usinichezee kijana
Ah.
Tokeni
wangu wako hapa.
Ni nini unaleta?
muende, si mshapata title deed.
Kaa chini hapo kwanza.
Mnaniambia nini nyinyi?
Kaa chini kwanza bwana. Wewe nani
Mtaniambia kitu?
Wewe ni nani bana?
anakuambia kitu? Kaa chini kwanza bwana.
Ai. Mnaniambia nini nyinyi?
Ala, ni nini unaamka?
Ai. Wewe usinishike.
Wewe kaa chini bwana.
Unajua wewe nikaa nimekulea wewe.
Nisikushike na wewe umelea nani wewe?
Ai, hakuna.
George, utapewa command utoke hapa.
Wewe tutakushikashika.
Ati unasimama
Usicheze.
Si ndio title deed mlikuwa
nini hapa?
Bro.
mnataka?
Wacha kusimama hapa, kaa chini bwana.
Wewe, kaa chini, achana mtoto wangu. Nini? Nini bana wewe?
Ati unasimama hapa, unasimama nini?
Umetuletea shida nyingi bado na hata unaamuka tu ati pa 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 pa.
Yaani kujikuna ya kutosha wewe.
Kaa chini mama.
We.
Nyinyi wote ndio mtaenda nje.
Kwani utafanya nini? Tufanye kenye utafanya.
Hebu nyama.
Daktari, peana command. Nipatie command. Huyu mtu ni kama analeta fujo hapa sasa. Mambo yametulia, hajatosheka na kujikuna kwani?
So kijana, utatulia ama uondoke?
Huyu mtu pia anafaa atoke na mimi, tunatoka na yeye.
Aya, ngoja.
Nikienda wapi? Hapa ni kwako.
Bonga na daktari. Daktari bonga na huyu mtu.
Naomi, umesema unataka aondoke, naona hata najaribu kuongea maneno haisikiki.
Mhm. Mm. Mm.
Bro, kuna kitu kingine kwa nyumba yako.
Hapana, lakini nataka tutoke na ndugu yangu pia, unatoka hapa.
Hiyo ni ndoto unaota, ni ndoto. Ndoto ya mchana.
Nilikuwa nimesema baada ya title kukuja nilikuwa nataka tuongee, lakini juu naona ni kama hatuendani vizuri.
Mm.
Naomi,
Mhm.
unataka aondoke?
Mimi nataka aondoke.
Sawa, uko na command kwako.
Sawa George. Umekataa kutulia, si ndio? Na kucommand, amka saizi utoke nje uende. Amka utoke.
Kanyaga kubwa kubwa.
Nenda bwana. Sitaki kuona hapa tena.
Shetani ya mtu.
Mtu kiburi hata ijapungua baada ya kujikuna karibu nywele zing'oke.
Ah, so Akinyi, songa huku tuongee. Kaa hapa. Tuongee na wewe sasa. Tumeona umeleta title deed, ndio?
Yes, nimeleta.
So nataka kusema tu kweli. Hii nyumba si umeona hii nyumba si yako.
Yeah, mtabadilisha tu majina. Yes.
Utapeleka huyu abadilishe majina.
Ah, hiyo siwezi sema.
So unajua daktari ako hapa.
Kwanza hata kuna title deed ingine ni kama haiko hapa. Kwa sababu nakumbuka nikiambiwa na Frank kuna shamba ambayo alikuwa amenunua mahali tofauti na hapa sasa. Hiyo title deed iko wapi?
Oh, shamba ya kulima.
Eh, alikuwa analima.
Oh. So sio hii.
Unajua wakati niliingia hapa niliwaambia kwa nyumba iko na title moja. Na nikasema kabla nitoke lazima iko imepatikana kwanza, iko kwa mikono yenu.
Okay.
Alafu ni kwa hiyo ingine nimeiona iko, alafu hata hizo vitu zingine mambo na logbook pia nimeona iko.
Okay.
Lakini haiko hapa. Na hata nikisema itumanishe saa hizi haitafika saa hii.
Oh.
Na unaelewa kazi ni mingi.
Yaani alikuwa anaweka vitu huku zingine huku.
Alafu kijana wangu naelewa kazi ambayo niko nayo ni kazi ambayo inahitaji muda. Sasa chenye nitafanya, kila kitu nitashughulikia. Title nitashughulikia. Kuna title ambayo nimeona iko mahali, iko sehemu. Siko.
Iko.
Title ingine iko, si ndio?
Yes, pata ziko hapa.
Iko hapa. So chenye nitafanya Ndio.
Na logbook pia sijaziona.
Hizo ziko wapi?
Ziko tu mahali.
Hiyo usikuwe na wasiwasi hiyo. Na kuna mahali nakimbia nikirudi, kama ni kesho ama kesho kutwa nikirudi, hiyo tunashughulikia. Sawa sawa. Lakini hata mahali ndakuwa ndaanza kushughulikia nifungue njia zake vile zitafika.
Sawa, nakuamini daktari.
Nifungue, najua hii kazi inatakanga mambo pole pole. Nifike nifungue njia, mali ziko zianze kujiunda pole pole vile zitakufikia sawa sawa.
Sawa.
So mimi nitakimbia mahali lakini usikupe wasiwasi.
Ni sawa daktari.
Hiyo nitashughulikia. Lakini zingekuwa karibu hapa ningesema tu neno moja peke yake.
Zikuje.
Ingekuwa ishafika hapa hivi saa hii. Sasa hiyo msimsumbue, hiyo niachie. Kwa sababu hata ukimuuliza saa hii hata mali ziko, hata atumie 24 hours hatafika. Lakini ziko. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Juu hata mimi mwenyewe najua location ya hiyo shamba.
Unajua huko?
Najua huko. Si tukienda kununua nilionyeshwa.
Kama mzae wewe ulikuwa unafanyanga hizi vitu zote mpaka huyu anaweka majina zake. Surely.
Kusema kweli. Na sikunywangi pombe. Na sijui vile akili yangu ilikuwa inakaa kama ya mlevi. Sijui Akinyi alikuwa amenifanyia nini. Akileta tu kitu mimi ni kuandika, akisema kitu mimi ni kufanya. Hata sasa ndio naona macho ni kama imeanza kufunguka saa hii. Lakini hapo nyuma tulikuwa na giza.
Mwanaume mjinga sana.
Ni kama alikuwa amechukua akili yangu kidogo ameenda nayo kwao. Ndio naona sikuwa nafanya vitu vile zinatakikana zifanywe. Lakini kwa vile sasa daktari ametusaidia tumefunguka macho. Naomba tu hawa wake wangu wawili.
Ati wake.
Yes. Hebu kabla ya mambo mingi, kitu ya kwanza ambayo mimi nilikuja nilikuwa nimeapa nilikuja nilikuwa nataka kwanza title itoke. Na title imetoka. Nataka niache kwa mikono ya anayestahili kuwa nayo.
Asante.
Ambaye ni Naomi. Naomi. Title ndio hii.
Asante daktari. Asante sana.
Nitakusaidia, nitaenda kuzalisha njia. Kila kitu itarudi. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda step by step. Alafu hizo vitu zingine pia nimekuahidi, kuna mahali nakimbia mtoto yangu. Unajua kuna kesi ambayo inakuanga urgent. Hii inahitaji physical, lazima nifike hapa, lakini kuna zingine kama hii si lazima hata nikuwe hapa. Ndio nimekuambia, ndio maana nimekuambia msisumbue mtu yoyote. Hiyo nitaifanya hata nikiwa mbali tu. Kuna vitu kidogo nitaitisha hapo picha na majina. Alafu kila kitu itaenda tu step by step. Na process itakuwa mzuri. So acha mimi nikimbie. Nyie mkitaka labda naona mko kwa nyumba mnaweza amua kunywa chai, mimi sijui kama mtakunywa but ni sawa.
Hakuna mtu anakunywa chai na mwingine hapa. Sisi hatukunywi chai daktari.
So wacha mimi nikimbie mahali kidogo.
Lakini tutaongea. Kuna vitu ambazo nitakuitisha Naomi.
Okay.
Kuna vitu kidogo ambazo nitakuitisha, utanitumia kwenye WhatsApp. Mimi niko na WhatsApp. Nitakuitisha vitu.
Oh, haya.
Hata kama mimi ni mzee.
Daktari, kumbe uko na WhatsApp.
Niko na simu.
Kuna WhatsApp, kuna simu. Hata ukiwa mbali anakufanyia kazi.
Sasa unajua umri wako mtu expect, lakini nitakutumia.
Alafu pia kuna mambo mengine daktari alikuwa amesema mtaongea na Naomi baadaye.
Kuna mambo pia nikitoka nikifika kwa nyumba tutaongea.
Okay.
Nitakupigia simu tutaongea zaidi. Vitu tuone vile kazi inaenda, process vile itaenda. So vitu zingine usikuwe na wasiwasi.
Okay.
Vitu tu zenye nitakuitisha bora ukishazituma, mimi process uniachie. So acha mimi nikimbie mahali kidogo.
Ni sawa.
Nyie mkibaki muongee kidogo, lakini tutaongea zaidi.
Sasa daktari, kwanza before uende,
Ni sawa.
Yes.
unafaa uongee na Akinyi. Hizi vitu anafanya kama atakuwa ready kutisha hizo vitu zingine ama itakuwa namna gani, then ndio tujue what next.
Mimi chenye nitafanya ni kumoja, Akinyi.
Yes.
Umerudisha title moja, si ndio?
Yeah, nimerudisha.
Lakini umeona tumesumbuana.
Ndio tumesumbuana.
Sasa nakuomba zile vitu zingine ambazo zimebaki, tafadhali tusisumbuane. Angalau kuna vitu ambazo naona George ndiye ako nazo. Kabla sijaenda kuna vitu ambazo George ako nazo, lakini hizo tutaongea zaidi.
Okay.
Sitaki kutambua kila kitu hapo kwa sababu
Na sasa juu ndio mara ya kwanza nimeingia kwa hii nyumba yangu. Si hata ungekaa ndio tuende house tour na wewe. At least nijionee juu naona Msafiree hii nyumba ni smart, ni smart sana.
Unajua kazi chini ilinileta hapa ni title kutoka. Alafu na kurudisha vitu ambazo ulikuwa una zimekosekana. Na nimekuambia vitu mingi mimi naweza fanya. Mtoto wangu nimesaidia watu wengi hata bila kuonana. Wacha na wewe labda umepata ile opportunity ya kuniona hata kunisalamia. Kuna watu hatujaonana lakini mimi nimefanya kazi.
Okay.
Sasa hiyo sikupe wasiwasi.
Sawa.
Kijana wangu ako hapa, mtatembea na yeye.
Okay.
Kitu yote ambayo labda mtataka clarification ama kuuliza swali, aka hapa tu mtanipigia alafu tutaongea zaidi. Sawa sawa.
Okay.
Lakini kwa sasa wacha nikimbie mahali, lakini nawacha at least nimekuacha na kitu kwa mkono ama nimekuacha bure.
Kwanza hii kazi umefanya, Mwenyezi Mungu akubariki kabisa. May God bless you so much. Na kama sofa iko kwa mikono yangu, hiyo ingine yote najua itarudi.
Ni sawa sawa.
Daktari, sisi tunashukuru sana.
Yes.
Hii kazi umefanya tunashukuru sana.
Acha mimi nikimbie mahali kidogo.
Na mzae utamfanya aje?
Mzee sasa hiyo
Mambo ya mzae hataki kujua.
Na mjue hizo vitu zingine, hizo vitu zingine na ujue mimi sitapeana kila kitu.
ni mambo ya family.
Siwezi peana title deed, nipeane logbook, nipeane, hapana. Kwani nitabaki na nini na mimi nilimlelea mtoto hizo miaka zote? It is not possible.
Nilikwambia yako iko, si ukwe mpole. Sasa unataka tena tuanze vita?
Sasa unajua mimi utafuata chini nakwambia. Nikisema leta unaleta. Sasa baada ya kuleta kila kitu, na mimi siwezi kunyang'anya kitu ambacho ni chako.
Ni ukweli kabisa daktari.
Kila kitu ambacho nakuitisha ni cha wenyewe.
Kwani amu appreciate hata nililea mtoto?
Mtoto yangu.
Tuna appreciate.
Shit.
That's why I told you there is something for you, sawa?
But sasa saizi kuwa mzuri msolve maneno, si mambo ya kufurutana hivi na hivi na hivi, unaona?
Kwa sababu pia mkienda sana hata mimi niko na udaktari naweza leta huku mupatane katikati. So mkuje polepole pia nyinyi.
Huyu mama anasema nini hapa mbele
Msidhanie mimi wazimu yangu
Yaani wewe
yetu sasa hivi?
imefika mahali.
kujiguna, hii kujiguna yake hapa nje ni kama she never learned anything.
But sasa uzuri ashajikuna ameleta hii kitu. Unajua atakanga kukupa ile nini permanent punishment. Ni kukupunish tu kidogo alafu unaleta.
Haina shida, wacha yeye aongee vile anaongea, lakini
Mjue mimi siko poa, sijafurahia.
Si lazima
unajua kitu,
Title deed ndio.
ukue poa. Hiyo mambo wachana, si lazima ukue poa hapa. Cha muhimu ni urudishe. Kukua poa hiyo ni yako.
Yeah.
unajua uzuri yangu kitu ambacho nitaweka ni deadline. Mimi nitakwambia deadline ni lini.
Lakini hata ukipeana deadline daktari ukuwe fair.
Sasa hiyo deadline ikifika kabla ya vitu haijapatikana, sasa hapo tutakosana. Wewe unaweza ongea tu vile unaongea, lakini kitu ya
Wewe ukuwe fair hata wewe.
Wewe unataka kuwefea kwa vitu za wenyewe.
maana deadline.
Ndio nashangaa.
Mbona why are you fighting for something that does not belong to you?
Kwani na mimi effort yangu, mbona effort yangu haionekani tangu Frank akiwa mdogo nani amemlea?
Which effort?
Ulikuwa wapi?
And you have a gift for doing that. Si relax.
Amesema
Nishakuambia sitaki vitu zako wewe.
Kuna kitu hamuelewi hapa, naomba muelewe. Unajua mnaongea nyumba ni kama haina mzee kwa hii nyumba. Mnaongea tu mnarushania maneno.
Na umenyamaza hapo kwa nini unafikiria
Sasa sikia mtu anaongea.
Ngoja.
Wewe ni mzee.
Ngojeni kidogo.
Wewe ukijiangalia na ujisikize wewe ni mzee.
Sikia mtu anaongea.
Ngoja.
Ah, excuse us.
Shida mko nayo kubwa ni nikianza mnamaliza. Kwani nyinyi ndio mko kwa akili yangu? Mnajua nataka kusema nini?
Because you don't even belong here hata wewe.
Hii mdomo mrefu tuachane nayo kwanza.
ngoja nipe time uongee.
Daktari amesema vizuri. Mambo mengine tutamaliza kama familia. Daktari bado wako hapa, mumeanza kutupania mdomo mdomo mdomo.
Unajua nataka muongee haraka.
Ni mbaya sana.
Daktari kuna mahali anataka kuenda aende.
Daktari amesema hako na shughuli nyingi. Nyi mdomo mdomo.
Daktari?
Wacha daktari atoke tubaki kama jamii. Hakuna kitu itatushinda hapa.
Wewe sema tu mdomo mdomo. Pia wewe utaamka uende.
Jamii gani kwanza tuanzie hapo? Because you are out of the picture by the way. It's only me and my son.
No, from here tutajua venye tunafanya mzae pia unajua inaweza kuwa siku
Kuna kitu wanasahau.
Nani amejenga hii nyumba hata kama mmeleta pesa?
Daktari.
You supervised it.
Huyo mtu wa kujenga hiyo nyumba ni nani?
It was not your money. Wewe supervise.
Nani amejenga hiyo nyumba? Na mshahara wake hata hajalipwa. Nasikia mkigawana gawana tu, huyu anataka kubaki na nini?
So it's money you want. Ni pesa unataka.
Wewe umeshapata title deed hapa, mdomo huko nayo mrefu.
We nyamaza.
Tutakulipa basi.
Kijana hapa ni pere pere pere. Kwani hii nyumba ai, hapana, itaenda hivyo.
Mzae tulia tu, tulia.
Itaenda vile sisi tunakuambia itaenda.
So in other words, so unajaribu kusema?
Hivyo ndio itaenda.
Mtajua.
Unajaribu kusema?
Mtajua mjui.
Hata unataka kujikuna, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ngoja, ngoja. Daktari.
Yes.
So umesema hizi vitu zingine ule George ndiye anaweza kuwa nazo, si ndio?
Kuna vitu ambazo George ako nayo. Haina shida. Hiyo najua vile nitadili na yeye. Lakini hiyo vitu zote wameshirikiana na Akinyi. Sasa hata title pia ambaye mahali Akinyi ameenda ametoa, George alikuwa anajua mahali iko. Lakini sasa hizo zingine ziko sana kwa mikono ya nani? Ya George ambaye walishirikiana.
Na nimeshawaambia tuta negotiate, sitawapea kila kitu hivyo vile mnafikiria ama mnadhania.
Hebu sema kenye unataka kupewa.
Hizo magari siwezi peana hizo magari zote, na siwezi hata hiyo shamba mnasema inalimwa huko.
Unataka kupewa.
Kwani mimi nitakaa wapi mkisha na mshachukua kila kitu?
Akinyi. Haya.
So utachukua bwana yako muende mtafute pale mnakaa.
Wewe na wewe usiniongeleshe hivyo.
You start from scratch again.
Sasa nikuulize Akinyi. Bwana yako ni Mwangi ama ni George?
Bwana,
Unadai hiyo mahali kama nani?
Daktari, kuna vile unakuja na umetoka kunifanya huko nimejikuna hata sisikii vizuri saizi. Shida yako ni nini?
but sasa ni sawa.
Unadai mahali upande gani, kama upande wa George ama upande wa...
Mimi nimesema hizo mali zimebaki ndio niko na haja nazo. Nita negotiate na nyinyi, mambo ya George na mambo ya Mwangi msiniletee saizi.
Sasa mimi nataka nikupee mwelekeo mtoto yangu.
Sitaki kuona.
Nataka nikupee mwelekeo, utafanya hivi. Kila kitu ambacho nimeitisha utaleta kwa meza. Sawa sawa. Alafu sasa udai kama iko kwa, lakini usidai na haiko. Sawa sawa. Ukidai na iko kwa meza tutaongea.
Sawa, ndio maana nasema kila kitu nitaleta, tuta negotiate kwa sababu I am not ready to let go everything, mimi nabaki tu hivyo
Haina shida. Haina shida, lakini bora ulete.
Na hiyo hata sisi
bure bure.
You are not the one who is negotiating for it.
hatutaki hivyo.
That is my decision. Si wewe.
Haina shida.
Hiyo ya kuleta, we leta, utapewa kenye utapewa.
Usikatae kuleta, umeelewa? Usikatae kuleta. Ukikataa kuleta sasa ndio utakosana. Lakini ukileta niambie mtoto yangu, baba, vintu ndio hizi.
Sawa, nimesikia, nimesikia.
Sawa sawa, hapo mimi sina shida. Na hata pia mimi sitakubali, si ndio? Yes.
So mmeelewana? Alete kila kitu, then from there kuna vitu zenye Naomi atampea. Si ndio? Tumeelewana Akinyi?
Ni sawa, tuta negotiate.
So utaleta hizo vitu zingine ambapo bado tutatumia nguvu.
Nitaleta alafu tuelewane. Yeah.
Uko sure? Eh?
Nitakupea deadline tu, haina shida.
Eh? So
Of course siwezi sema saa hii, lakini nitampea tarehe mzuri ambayo tutakutana, zikuwe kila kitu zikuwe zimepatikana. Alafu baada ya hapo sasa nione kazi vile inaendelea, si ndio?
Haya.
Kuna kitu mnasikia mkiongea, nasikia vile mnaongea. Na sijui kama ninasikia vizuri. Daktari, hii mahesabu yote mnafanya hapa, sioni mahali mimi nahesabiwa. Nasikia tu Akinyi ata negotiate. Naomi hapa sijui title ako
Sasa wewe,
Unaona mzae?
nayo, kijana sijui nini. Mimi niko kwa line gani hapa?
Kwanza sikiza mzae.
Daktari.
Kwanza hizi vitu zote zinafaa zikuje, sawa? Ndio from there mtaona venye mtagawana hizo vitu. Si Naomi ako hapa, si ndio? Na daktari pia mwenyewe amesema hivyo, si ndio?
Yaani mnapigana kwa juu ya vitu zangu.
So hakuna mtu mwenye hajaachwa nje.
Seriously. Vitu zangu ndizo zinafanya mnapigana hivi yote.
Unajua huwezi sema tutapewa gari. Sasa haya, sasa hizi utapewa gari, logbook hauna. Unaona sasa itakuwa ni nini? Logbook unasikia sijui vitu zingine George ndiye ako nazo.
mimi ndio custodians wa hizo vitu zimebaki. So hata mseme nini, nimesema tuta negotiate. Wewe Mwangi kwanza hauna sauti, unaongea as who?
Oh.
Na watoto wake?
Hapo ndio umefika. Huyu ana mtoto wangu, we una watoto wangu. Bado unaambia ati siko hapo, siko hapo namna gani? Kwani hiyo watoto mlipata kwa hewa? Wacheni kunipima akili hapa.
Ama ni wa George? Watoto ni wa George.
Watoto ni wa Mwangi na wako kwa nyanya yao. Kwani nimemeza watoto?
But sasa hii tabia unafanya, unaona unafanya vizuri kwanza.
No comment.
No comment. Sawa. So daktari, wewe umesema kuna mahali unaenda na hiyo mambo mengine ni ya familia wasuluhishe wao wenyewe.
Yes.
But sasa umeambia Akinyi alete hizo vitu.
Ndio. Nitampea deadline. Nitampea tarehe ambayo tutapatana. Kama ni lazima nitakwama, kama si lazima nitawaambia. Lakini pia Naomi, vitu naenda kukufanyia, lakini Kuna vitu nitakuitisha, zikipatikana basi process yangu ifanye, njia zangu ziende haraka haraka, tumalize mambo tufanye kazi ingine, kwa sababu si kazi peke yake.
Haina shida.
Niko na kazi kila sehemu, kila mahali, nasaidia watu. Sawa sawa.
Ni sawa.
Sawa sana, nimeshukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru zaidi.
Haya. Haya. Mwangi, kuna kitu nataka kuongea kuambia daktari tena?
Daktari akienda kufanya hizo kazi zake, ajue familia iko na Naomi, iko na Akinyi, iko na Frank na watoto wangu wengine wawili. So hesabu zikifanywa zifanywe za kila mtu. Sitaki kusikia tu ati ni watu watatu, sijui watu wanne.
Hesabu gani? Wewe nilikwambia kuna kitu nitakupatia.
Hiyo ndio maneno sitaki kusikia.
Wacha perepere nyingi.
Na hata kama ni kitu napewa, nataka nijue napewa nini.
Unajua your problem sasa ni mdomo yako hii.
Naweza pewa kitu sitaki.
Kwani wewe ndio unachagua?
So do you have a choice? Eh.
Wewe ndio unachagua mbona unapewa?
Wewe unachagua ukiwa umefanya kazi gani kubwa?
Na nyinyi mnanichagulia, mnajua test yangu.
Kama utaitaka utaitupa huko basi.
Maze, be grateful. If not, utaenda hivyo maskini urudi kwa ile nyumba yako.
Mama. Kama hataki kenye tutampea, atatupa huko akienda.
Exactly.
Mtajua mjui.
Haya.
Hii nimesema hata daktari akisikia.
Actually hata ilikuwa 3,000.
Haya.
Akinyi ulimpatia 3,000. If you're not satisfied with what I'll give you, hiyo 3,000 yako enda ukatafute nyumba, tandika ka gunia chini or whatever, start from afresh.
Hebu tulia.
Na mjue daktari anasikia vile mnaongea. Na hata mimi anaweza kunipatia command. Msifikiri tu nyinyi ndio mnapewaga command.
Ngoja.
Daktari, nipe command ni deal na hii watu.
Funga mdomo bwana.
Ufanye nini?
Ni deal na hii watu.
You just shut up.
Tulia, tulia kwanza.
Command napeananga wakati mtu amedhulumiwa.
Na si ni dhuluma.
Sipeanangi tu.
Sioni wananidhulumu hapa. Hawa
Daktari
Dhulma gani?
mama wawili na hii kijana
huyu ana waste time yako. Hakuna kitu
Dhulma gani?
uone wananidhulumu.
anasema hapa ya maana.
Nani wamama gani wanakudhulumu wewe? Unapenda za bure sana wewe.
Sasa hiyo mambo imebaki mtoto yangu, hiyo ni ya familia.
Sana.
Hiyo sasa siwezi ingilia hapo.
Hiyo ni ya, hiyo ya oh, nani atabaki nini na nini eh.
Hiyo ni ya hiyo sasa ni ya
Daktari, ama unipatie command nimrushe nje huyu.
Ah ah. Ngoja.
Jui mdomo yake inakuwa sana hii.
Yeah?
hiyo
Hauhitaji command mimi nitambeba nimweke nje.
Tulia.
amekuzalia, mko na mtoto yake, hiyo sasa mtaongea kama familia.
Ni sawa.
Yeah, daktari kitu tunataka ni asaidie vitu zirudi kwanza, then from there mtaongea muelewane venye mnafaa kufanya mambo yenu.
Sawa.
Mwenye atachukua hii, atachukua hii, atachukua hii. Lakini kwanza lazima zikuje zipatikane kwanza, si ndio?
Zipatikane kwanza.
Hiyo ndio kitu yenye daktari anataka. Hata Akinyi alifanya vizuri kulea mtoto, hatukatai, but sasa lazima kila kitu ikuje kwanza, si ndio?
Yeah.
Kila kitu iende na utaratibu.
Lakini haikai ni kama mna appreciate. Niko na hasira na nyinyi sana.
We do appreciate sana.
Kasirika kabisa.
Wewe unaona hata hii nyumba ni kubwa bana, mbona mkafukuza Frank? So unaona hiyo si vizuri. So daktari, wewe unaweza enda, alafu sasa hawa watabaki wajue nani anafaa kubaki kwa hii nyumba.
Yes.
Si umesema hiyo uingililie.
Hiyo sasa hiyo ni yenu. Hiyo ni kama hiyo ni family. Family matters. Wacha mimi niondoke. Naomi.
Yes.
Tutaongea zaidi, sawa sawa.
Ni sawa daktari.
Haya, asante.
Haya, asante pia.
Aya. So umefurahi umepata title deed yako?
Nimefurahi sana sana sana. Like I feel like I can hug her but unfortunately I can't because kila kitu ijarudi. But kila kitu ikirudi, definitely I appreciate her time, her energy, yenye aliput on my son, taking care of him. And definitely siwezi mwacha hivyo. Plus huyu ndio anaweza kosa kitu juu ana mdomo nyingi sana.
Usiniite huyu, sema my husband. Huyu ni nini? Mtu azae kijana anatoshana bado namuita huyu.
Since when? Since when? Ngoja wewe. Wewe, since when did I become your wife?
Wewe.
Mimi hata hiyo
We.
So tulia tu kwanza, hiyo mambo mtasolve baadaye, sawa?
sitaingililia, hiyo ni mambo yenu.
Yeah.
Lakini anipatie tu heshima kidogo, sasa ati huyu.
Yeah.
I'll give you respect as the father to my son, not as a husband.
Huyu ni nini? Huyu ni nini? Huyu is an unliving thing ama is a living thing? Kwenda huko.
Inafaa hata tupige house tour tuonyeshe mama yangu nyumba. Hii story tunapiga piga hapa, Mwangi anapiga kelele.
Si ndio? We are actually wasting time here.
Nasi atulie kwanza, atulie.
Ngoja kwanza apige ustua nyumba yake.
No, there's no kutulia hapa.
Ngoja apige ustua nyumba
Hiyo ndio
Si ndio?
yake.
I need to see my house.
ya maana. Hii wanasema sema hapa husband, hiyo si ya maana. Ya maana ni
Imagine.
Yeah.
mama yangu apige house tour.
Haya basi poa. So apige ustua, si ndio? Yeah, sawa. Poa.